Asasi ya wakulima NSHDA, Njombe Southern Highland Development Association, inapatikana mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hususan mkoa wa Njombe. Asasi hii ina zaidi ya wakulima 5,000 ambao wanajihusisha na kilimo cha parachichi. Lakini baada ya kuona wakulima hawa wanahitaji fedha nyingi ambazo zitawasaidia wakulima hawa kuendesha maisha yao, uongozi wa asasi hii umeingia makubaliano na wakulima hao kuanza kulima mazao ya muda mfupi kwenye mashamba ya mazao ya parachichi ili waweze kuongeza mzunguko wa fedha. Hawa ni baadhi ya wakulima ambao wameanza kunufaika na kilimo cha mazao ya muda mfupi ambayo yanazalishwa ndani ya mashamba yao ya parachichi ambayo walishaanza kuyazalisha miaka kadhaa iliyopita.
Jina naitwa Ombeni Innocent Malekela. Kwa kweli tulipoanza kulima kilimo hiki cha pilipili, cha kwanza kabisa ambacho kwamba naweza nikaona kwamba kimeleta mafanikio ni kwenye parachichi, kwa sababu parachichi hizi zilikuwa ni za njano sana. Baada ya kuanza kumwagilia na tumeweka mbolea kwenye mashimo ya pilipili, tumeona kwamba parachichi kaanza kubadilika, imekuwa ya kijani nzuri sana kuliko mara ya kwanza ambapo kwamba tulikuwa tunapalilia tu. La pili kwamba hiki kilimo cha pilipili ni kwamba ni chepesi. Kwanza uchumaji ni mwepesi, yani unachuma huchoki sana kama mazao mengine. Halafu mimi mwenyewe kwanza ninaweza kula nikatumia, hata kama kwamba naweza nikauza nje, lakini na mimi naweza kula, hata majirani wenyeji wa kijijini hapa wanaweza kutumia, kwa sababu parachichi hii inaiuza kwa mwaka mzima. Yani toka kama hivi sasa tunachuma, itakapofikia mwezi wa 6 tunatoa haya mareject, halafu basi tunasubiri tena mpaka mwakani tena. Lakini pilipili hizi ina maana kwamba tukizitunza vizuri, tukamwagilia, tukaendelea kuweka samadi, tutaendelea kuchuma. Halafu hata kama hela inaweza ikawa ni ndogo, lakini bado mzunguko ni wa hela inakuwepo. Tofauti na pale ambapo kwamba unakaa huna hata 100, lakini unapopata hata 5,000, 10,000, basi unapata ya matumizi.
Nini wito wako sasa kwa wakulima wengine ambao hawajaamka sasa kujikita na kilimo cha pilipili?
Kwa kweli nawashauri kwamba kilimo cha pilipili ni kizuri, inabidi watu wajitahidi waweze kulima, kwa sababu kwanza uhudumiaji wake sio mgumu sana.
Naitwa Exavel Lukemelie Kitaluka, ni mkulima wa kijiji cha Muhaji.
Alafu bado kumwagilia tena huko, tukasema mbona simwagilii jirani na parachichi? Ina maana mizizi iko huku.
Zao hili la pilipili
Sasa unapomwagilia huku tena unamwagilia pale pale pale, majani unapata nini?
ninapolilima mwenyewe na nikila linanipa faida, kwanza kiafya, pili mzunguko wa damu unakuwa safi sana mwilini.
Unaendelea kupata maji. Na
Labda unawaambia nini wakulima wengine ambao hawajashutukia kwamba kilimo cha pilipili pia ukikitumia mwenyewe ni afya?
Ninawaambia kwamba waamue kulima kilimo hiki cha pilipili, halafu wawe ni watumiaji, kwa sababu damu huwa inafanya kazi vizuri endapo ina changamoto fulani hivi ya kusisimuliwa ndani ya mwili wao.
Hapa Njombe tuna vituo vya redio mbalimbali sana ambavyo kwa asilimia kubwa sana vikitangaza kutafuta soko la pilipili vinaweza kusaidia kwa asilimia moja au nyingine. Unaviambia vinini vituo vya redio, TV juu ya kuoja kuwasaidia wakulima kutangaza biashara hii ili iweze kupata wanunuzi zaidi?
Ninapenda kuvihamasisha vituo vya redio vyote na televisheni kwamba waweze kujitahidi kulitambulisha hili zao la pilipili kwamba linapatikana hapa Njombe na ustawi wake ni mzuri, halafu halichagui hali ya hewa, linakubali vizuri sana. Sasa watusaidie soko, maana ndio mwanzo hivi tunaanza kulima.
Je, viongozi wa asasi hii wana lipi la kuwaambia wakulima hawa? Kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni Shida Online TV.